La Kujenga Taifa Suma JKT kupitia kampuni yake tanzu ya uuzaji wa matrekta inatarajia kuingia mkataba na kampuni ya URSUS ya Poland kwa ajili ya uingizaji wa matrekta ya kisasa yapatayo 2000 ambayo yatasambazwa kwa wakulima kwa utaratibu maalumu, ikiwa ni hatua ya kuboresha sekta ya kilimo nchini. Hayo yamebainishwa mjini Morogoro kwenye hafla ya kukabidhi trekta zenye thamani ya shilingi milioni 30 kwa Suma JKT, ambapo imeelezwa kuwa trekta hizo zitakuwa na uwezo wa kuhimili kulima kwenye aina yoyote ya ardhi iliyoko hapa nchini. Kasirida Mgeni Mulimila ndio mwenye taarifa zaidi.
Hili ni moja ya trekta kati ya matrekta 2000 yanayotarajiwa kuingizwa nchini mara tu baada ya serikali ya Tanzania na Poland kusaini mkataba wa makubaliano ya uingizaji wake. Mkataba mwingine ni ule wa Suma JKT na kampuni ya Ursus ya nchini Poland. Uingizwaji matrekta hayo ni mkakati wa kuhakikisha masuala ya uboreshaji wa teknolojia za kilimo unaimarishwa nchini na hivyo kufanikisha mpango wa Kilimo Kwanza.
Utaratibu wa usambazaji wa matrekta haya umefuatiwa na makubaliano kati ya Suma JKT na Ursus kwamba wasiuziwe watu moja kwa moja kutoka mtengenezaji ambayo ni Ursus, bali kuwepo na usambazaji kwa kutumia Suma JKT ambayo tayari ina wateja, ina sehemu zake za usambazaji huko vijijini. Hiyo ndio lengo kubwa hasa.
Yeah. Our main target with Suma JKT is to organize the manufacturing factory for the tractors and agriculture machinery, and this is the long-term plan to be and to tractorize and mechanize your nice agriculture.
Hata hivyo, kufanikiwa kuipata kampuni ya Ursus ya nchini Poland kumetokana na jitihada ya taasisi ya Light Africa Foundation ambayo ni ya Watanzania wanaoishi nchini Poland kufanya jitihada za kuipata kampuni hiyo kwa lengo la kuleta mafanikio ya kilimo hapa nchini.
Tukagundua kwamba serikali yetu na wananchi wote kwa ujumla wa Tanzania wanahitaji sana kuendeleza teknolojia nzima ya kilimo. Ili kufanikisha zoezi hilo, Light for Africa Foundation tukaamua kwanza kuongea na baadhi ya makampuni yanayoshughulikia masuala ya kilimo yenye ujuzi. Tukapendekeza kwamba Ursus ni kampuni ambayo tumeona ni kubwa, ambayo inaweza kusaidiana na sisi na kuifanya hiyo kazi.
Hata hivyo, imeelezwa kuwa matrekta hayo yataingizwa kwa awamu hapa nchini hadi kufikia idadi hiyo, na kwamba programu hiyo itaendelea hadi kufikia kila mkulima kwa kuwa na uwezo wa kutumia trekta katika kilimo.